Kesho tunakwenda kwenye michezo ya nusu fainali. Hii itachezwa Ijumaa, kuna utakao Ijumaa kesho, kuna utakaochezwa mchana na mwingine utachezwa jioni. Lakini Jumapili itakuwa ni fainali. Na fainali tushatangaziwa itafanyika wapi. Na lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa Kinondoni Municipal Council kwa kupitia timu yao ya KMC kwa ajili ya uwanja wao tumeutumia na umetusaidia pia kupunguza muda wa yale mashindano, lakini kufanya pia mashindano tuende nayo kwa urahisi zaidi. Ni matarajio yetu kama next time tutakuwa na sehemu nyingi tu kwa hapa Dar es Salaam. Kama ikitokea tutafanya mashindano Dar es Salaam hapa, tutakuwa na sehemu nyingi tu za kuweza kufanya mashindano hayo ambayo tunaweza tukahosti zaidi hata ya grupu tatu na tukamaliza kwa muda mfupi kama tumepanga. Mimi niwashukuru, lakini nipende kuwaambia Watanzania na watu wa Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa maana ya eneo la CECAFA, kwamba haya mashindano dhamira yetu ni kufanya yawe makubwa zaidi, na tumeanza mwaka huu. Tutakuwa na mazungumzo na wadhamini wetu tulioshirikiana nao mwaka huu kuhakikisha kwamba tunawaboresha zaidi mwakani ili yaweze kuwa makubwa zaidi na yale matarajio yetu yatafikiwa. Na tunachukua nafasi hii kutoa taarifa kwamba itakuwa ni kipindi hiki. Kwa hiyo yoyote ambaye ana nia njema na mashindano haya, wowote ambao watapata uwakilishi wa nchi zao, wajue kabisa kwamba yatakuwa yanachezwa kipindi hiki na tutakuwa tumeyaweka kwenye kalenda. Na kwa nafasi yangu kama rais wa shirikisho, tayari tumefanya provision ya mashindano hayo kwenye kalenda inayokuja, na tutakapotoa kalenda tutakuwa tumeionyesha moja kwa moja, lakini na nchi nyingine zote tumeziambia hivyo, pamoja na wenzetu wa Ethiopia ambao kalenda yao iko tofauti, wanajitahidi kwamba wataifanya iwe sawa sawa na nchi nyingine ili ziweze kushiriki.